Chami! Chami! Ah, vipi mzee baba? Ah, babu unalala wewe.
Awaye mzee.
Niambie mwana.
Wala.
Kama kawaida vipi?
Ah, basi.
Ah, unalala sana mwana. Umeona wewe? Unalala sana.
Sasa unajua mitungi babu. Afu jana ulikuwa unanitegea.
Afu ngoja, umeona? Ndio maana nikapiga mahesabu hapa.
Ah.
Nimeamka na hangover za ajabu.
Mm.
Nikapiga mahesabu hapa, ngoja nimfuate Chami kama vipi. Tukapige supu tushtue hata na bia mbili mbili.
Ah, sawa.
Yaani usiwaze kwa sababu mimi jioni kuna mchongo ukitiki tu tunaishi tena usiku.
Ah. Na uzuri unajua ukishakula mitungi usiku, asubuhi lazima upate vitu kama hivyo.
Eh.
Lakini si unastendia mzee, maana mimi sielewi mwanangu. Yaani jana nimemaliza kila kitu. Yaani sielewi. Hapa nimeamka na 50 tu.
Sasa na ndio maana mimi nikasemaje nikija kwako sote tunalimaliza. Si unaona sasa? Wewe mimi najuaga wewe lazima ndaza iwepo, wewe umalizagi zote. Sasa hapo tunakula bia mbili mbili na supu. Supu ya moto.
Yaani bia mbili mbili na supu
Bia mbili mbili hapo baridi, supu ya moto. Nakula supu na mimi supu ya moto.
kwa 50. 50 nakuwa nayo.
Eh, huyo nakwambiaje inatosha na mchana tutakula ugali fani hivi wa moto na nyama choma. Alafu mimi mchongo wangu ukitiki tunakula tena bia usiku.
Nanga upo sawa? Au umeamka na mashanga shanga jana?
Mimi mashanga shanga nimeamka nayo. Lakini nikapiga mahesabu hapa, nani anayeokoa jahazi? Chami Mchazi. Ndio maana nikatimba hapa na wewe ukanipangilia mwanangu una 50. 50 hiyo hapo, bia mbili mbili, unagonga na supu, mchana kigali fani nyama choma. Ya moto.
Mimi nakuwa vipi hilo jahazi nanga?
Wewe una 50?
Jahazi mimi na 50, nakuwa jahazi na 50 leo.
Eh.
Bia mbili mbili na supu kwa shilingi 50.
Ngoja nikwambie. Nisikilize basi kwanza. Wewe tatizo lako unapenda kweli utembee na hela nyingi rafiki yangu. 50 tukipangilia vizuri tunaishi nayo.
Mo gbé wọn handicap.
Bia mbili mbili, bia mbili mbili. Ndio maana nakwambia hatutii gharama. 3,000 3,000. Au sio tunakula bia mbili mbili. Katika 3,000 3,000 bia mbili mbili, supu nachukua buku mbili na mimi nachukua supu ya buku mbili. Tumetumia 10,000 hapo. Haya mchana tukila 3,000 3,000 ugali nyama choma. Tumetumia shilingi ngapi? 16,000. Sasa kumbe katika 50 si hela kibao imebaki. Vipi rafiki yangu? Ndio maana nakwambia tuishi kwa mahesabu.
Wapi hapo? Yaani tunakopa au tunalipa keshi hapo hapo?
Unaona shilingi ngapi?
Na 50.
Sasa kumbe 50 haitoshi. Bia fulani ya baridi na supu pale tunaishi mchana ugali na nyama choma.
Kwa shilingi 50.
Eh, na supu zetu pale mchana tunakula ugali nyama choma fresh tunaishi.
Mbona hujanielewa nanga?
Hiyo hiyo inatosha bwana, tunakula bia mbili mbili, supu.
Yaani ninapokuambia na 50 namaanisha hii 50. Bia mbili mbili za baridi, supu nyama choma, ugali nyama choma, tuna enjoy. Hii hapa 50.
Ndio 50 unasema umebaki nayo.
Nilikwambia na shilingi 50 nimebaki nayo, kaniambia si 50, si bia za baridi, si vitu gani. Hii hapa hii.
Bwana nimcheki dasi hivi mbele basi. Naenda kwa dasi.
Nanga uko vizuri bado na mashanga shanga wewe.